Moyo wake, yes, ana moyo mzuri sana, ana moyo wa kitofauti sana. Nimekutana na wengi, lakini yani yeye he's very different in so many ways. Yani katika mahusiano yangu yote yaliyopita, yani yeye sina wa kumfananisha. Yani sina yeye wa kucompare. Yani amekuja kitofauti, yani amekuja kitofauti sana. Yani mi mara nyingi nikimdate mtu, yani namdate huyu and then labda nikiachana naye kimdate mwingine, it's either watakuwa wana ndoto sawa, like mtu atataka kufanya biashara ya aina moja, ama kunakuwa kuna vijitabia vinakuwa vinafanana mpaka unasema yule ni yule kaingia katika mwili mwingine au vipi? Lakini kwa huyu kusema kweli sina mfano wake, yani sina wa kusema kwamba he reminds me of this person. He doesn't remind me of anybody. Yani it's the first time I'm experiencing him. Ni mara ya kwanza na experience mapenzi ya aina yake, mapenzi yanayonipa mimi ni ya kitofauti.
Je, nasemaje? Tunasema ni vyede, ni vyede, yani ni sawa kabisa. Leo hii nina habari moto moto kutoka kwangu mimi Dozen King, King Makopa, fundo mafundi, Simba wa Nyikani, na kuletea habari moto moto ambazo hazijapoa hata kidogo. Kabla ya kutaka kunisikiliza vizuri mwanangu, usiache kusubscribe, kucomment na kulike, maana ukicomment mambo yanakuwa vyede, ukilike mambo yanakuwa vyede, ukinicall mambo yanakuwa vyede zaidi. Ni mimi wako Dozen King, Dozen, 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 nakuletea habari moto moto toka Tanzania na nje ya Tanzania. Ni mimi yule yule, kuna mwingine. Leo hii bwana, kuna sakata lilitokea hapa hapa mwanangu, katika masaa wetu hapa hapa Dar es Salaam. Mastaa gani utakujua? Ni mastaa ambao wanaitikisa Dar es Salaam, wanatikisa. Nazungumzia star wa movie na star wa music ambaye tunaweza kusema ni babu kubwa. Ni star gani huyu? Unataka kumjua? Usitoke baba, usitoke, maana sina haraka kukupa utamu huu na kukupa utamu mdogo mdogo, mradi unielewe ili tusikilizane vizuri. Bwana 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 bwana, unamjua Hamisa Mobetto wewe? Hamisa Mobetto bwana alifanya interview kidogo na mshikaji mmoja vinamweka kapuni. Alifanya interview Hamisa Mobetto bwana, alizungumza wazi. Alimzungumzia wazi nani? Je, tunaamini kabisa Mobetto yupo kwenye mahusiano mengine, lakini inaonekana kama ana kichachu chachu cha kumpenda mchezi wetu fulani hivi wanamuita Simba Diamond Platnumz. Kwa nini tunasema bado ana mapenzi yale hayajamwisha? Bwana alifanya interview anakwambia ujue Diamond Platnumz anapenda wanawake wazuri. Kwa hiyo amekiri kwamba Diamond Platnumz anapenda wanawake wazuri. Afu anakwambia katika list ya wanawake wa Diamond hakuna mwanamke mbaya. Unaamini kama Diamond Platnumz hapendi vibovu? Yeah, Hamisa Mobetto anakwambia Platnumz hapendi wanawake wabovu, yeye anapenda pisi za kwenda, na amethibitisha kwamba kila Diamond anatembea na Diamond Platnumz basi ni pisi. Kwa hiyo tukimzungumzia Wema Sepetu ni mnyoko, tukimzungumzia Zari ni mnyoko, tukimzungumzia Hamisa Mobetto mwenyewe ni mnyoko, na kina Zuchu ni minyoko, na tukimzungumzia mademu fulani wengine waliotoka toka pia ni minyoko. Mimi na wewe hatujui, ila mimi nataka unijuze wewe unavyoona kwa maono yako. Je, ni kweli Diamond Platnumz hajawahi kuchukua kibovu? Ni kweli Diamond Platnumz pisi alipita nazo zote ni kali? Je, naomba utumishe comment yako hapo chini. Ukidondosha comment unaambie bwana, kweli Diamond wanawake alitembea nao wote ni wakali? Ukicomment hapo chini mimi nitakubali na kusema kweli Diamond Platnumz hachukui vibovu, na mimi navyokupenda wewe inakuwa vyede. Basi fanya hivi, unaingia sehemu ya comment, una comment pale, sema bwana, Diamond Platnumz huwa hachukui vibovu, au bwana hakuna mtu ambaye ali vibovu. Basi nitakuwa nimekuelewa, mambo yote yatakuwa vyede. Okay. Hamisa Mobetto hakuishia hapo, akamsifia bwana, ujue Simba ni kweli mwanaume fulani hivyo ukimuona lazima utamani kumuona tena, kwa sababu iko tofauti, ni mwanaume kweli. Da, uone hapa kama kuna vichache vya mapenzi, kama na wish kuona Diamond Platnumz hivi Mobetto, Beto, Mobetto, upo kwenye mahusiano mengine unamsifia mchizi mwingine, ujue inakuwa chungu hivi. We unajisikiaje mchizi wangu unaonisikiliza au mdada unanisikiliza leo hii, una boy au una mchumba afu anamsifia boy wake wa zamani, anamwambia da, ujue Simba ni mkali, au si unajua fulani, ujue fulani anapenda wanawake wazuri. Hivi unajisikiaje wewe kama mtu ambaye upo kwenye mahusiano na yule mwanamke? At least mimi nitajisikia vibaya kwa sababu najisikia kama mimi sina sifa za kumzidi yule mtu ambaye yupo yaani siwezi kumzidi yule ex wake, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye for sure ni mtu ambaye yani tuseme ni mtu wa tofauti, yani tuseme classic, mpaka mchumba anasifia, ujue huyo mnyama ni mnyama kweli, ujue yani huyo mnyama ni yani ipo kama mimi Dozen King, mtu wa swaga sana. Okay, mimi na wewe na mimi na wewe tunapendana sana katika channel yetu pendwa kabisa ya Relax TV, na mimi napenda na wewe tuishi pamoja katika Relax TV ili tusitoane kwenye mchongo wa ramani, kwa kuwa nakupenda na wewe unanipenda, na kuomba unisikilize kila siku kwenye YouTube channel yako iliyoandikwa Relax TV. Uenda YouTube andika Relax TV, basi utaona sura hii kwenye cover. Ukiona sura hii ujua mimi ndo Dozen King, mnyama fulani mwenye swaga. Ni ukiniangalia hivi sipotei kwenye kodi, maana kila saa mimi napendeza. Japo sina uzuri wa sura ujue, lakini swaga zangu ni sumu. Niko vile vile, niko vyede. Kwa hiyo mimi nataka kwenye akaunti yangu ucomment, ulike, uweke mandamudamu mwingine, na ukiona vipi basi ni call kwa namba yangu 0685 100 158. Okay, Black News inayokuja inamhusu dada yetu ye. Nani huyu? Ye Wema Sepetu. Wema Sepetu bwana katengeneza kitu ambacho sitosahau kwa Watanzania, na mimi nikasemaje, siwezi funika kombe mwanaharamu apite, lazima niwapelekee Watanzania wakapata habari ambayo iko ya moto kabisa. Wema Sepetu kafanya nini? Wema Sepetu katenda kipi? Wema Sepetu kaongea nini kwenye interview?